Ndio.
Kutoka 20, hebu anzia moja hapo.
Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu ya mbingu, wala kilicho chini duniani, wala kilichoko mjini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumia,
Kutumikia.
kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana wa uovu wa baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne
Nichukia.
cha wanichukiao.
Nichukia. Na warehemu maelfu elfu
Nami nawarehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
na kuzishika amri zangu. Sasa ngoja tuende hapa hapa. Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako nikutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Ile unajua ni miungu tunaabudu. Sasa tayari tunakuwa tumeshaenda nje. Na tukishaenda nje maana yake tunaiambia baraka ikae pembeni, laana ianze kutawa.
Tutawala.
Unaona sasa juzi wakati ilikuwa kule kwenu kuna kitu nilikiangalia kiliniumiza moyo wangu sana. Ukiona kwa wakati huu tuliopo sisi, mimi na wewe, kijana mdogo wa miaka 20, 30 ameshikilia chupa ya bia, ni hatari. Hawezi kuendesha familia.
Kweli.
Hawezi kuendesha familia. Ameshikilia chupa ya bia saa 6, saa 4, anafanya kazi saa ngapi?
Yaani hana muda wa kufanya kazi.
Kumbuka ulevi ni kwenye koo zetu ni kama vile ni sifa. Lakini kihalisia ulevi sio sifa.
Sio siku.
Ulevi kwanza unammaliza mtu nguvu haraka. Kwa halafu cha pili unaenda yani ile pombe inapoingia ndani ya mwili wa mtu. Habari kwanza, habari ya kumkosea Mungu acha. Habari ya afya yako. Unaenda kushughulikia zile seli za kupambana na magonjwa na kuweza kuulinda mwili. Kwa unajikuta mwili unakuwa kwenye udhaifu. Ukiugua ugonjwa ambao una nguvu ndani ya mwili wako, kupona kwako unakuwa ni kazi.
Kweli.
Sasa mimi nikiona kitu kama kile, moyo wangu unaniuma sana. Kwa sababu natamani kumuona kijana mdogo anakaa anafikiria juu ya maisha yake kwanza, kwamba maisha yangu yatakuwaje. Haya maisha yake sasa tunaweka pembeni, ndio unaamua kuoa. Huyu mtoto wa watu utaishi naye vipi? Maana anahitaji yale, avae na alale vizuri. Vitu vitatu kwanza. Vingine utajiri na mambo mengine ni ya ziada. Mungu huwa anaachilia kwa ziada. Lakini atakiwa ale, avae na alale vizuri.
Kweli.
Si sawa? Wote Mungu ameahidi kumtoa mtu chini mavumbini. Maanake mtu ambaye hana kitu kabisa. Sawa? Na kumketisha mahali pa juu pamoja na wakuu
Doria, hii mwite aje.
na kuandaa meza mbele yake, tena kikombe chake kinafurika kuliko cha kwao, na anampaka mafuta mabichi kichwani pake. Lakini Mungu anakutoaje chini kwenda juu? Lazima kwanza utulize hii akili yako.
Lakini
Pili, umpe Mungu nafasi ya moyo wako, kwamba Mungu husika na maisha yangu.
chai nasikia baridi, kifua kinaniuma.
Sawa? Mimi naambia watu hivi, utajiri upo.
Ni kweli.
Yaani utajiri wa kimungu upo. Unajua watu wana shortcut nyingi. Yaani kila mtu ana njia zake za kupata hela, lakini uhalisia mzuri, pesa ya kimungu kwanza ina furaha. Pesa ya kimungu ina amani.
Kweli.
Ukipata nje ya Mungu Ndio unaona unakuta una pesa lakini magonjwa yanakuandama.
Ni kweli kabisa.
Kwa sababu Mungu ni mlinzi. Akikupa vitu kwanza anahakikisha maisha yako yanakuwa kwenye ukarimu wa kwake, kwamba magonjwa anayapiga nje ya fensi yako. Na ndio maana kwenye methali kuna anasema kuhusu utajiri. Utajiri uko pande mbili. Kuna mtu anaweza akafanikiwa lakini nje ya Mungu, mafanikio yake yatamuangamiza. Yanamuangamizaje? Una pesa unaambiwa usile nyama ya mafuta.
Ni kweli.
Una pesa unaambiwa usile chumvi.
Pasha baba kwanza, alafu chukua ile chakula ukampashie.
Sawa? Una pesa watoto wanakusumbua nyumbani, unawaambia waambiliki.
Kuna kingine kiko kwenye sahani huko. Alafu kuna na ule ugali wa mchana huko, msaji chakula huko mkale. Alafu nimekwambia fanya bidii mbadilike.
Hizo zote ni sehemu za laana.
Mimi naondoka. Je, mkashinda na njaa.
Una pesa au yani haujiamini.
Mm.
Yani kama vile una wasiwasi na hauoni. Kwa mfano unajua ni hivi, mimi naambiaga watu hivi, kama Mungu amekubariki fedha kweli, kwanza atakuonyesha mbele ya fedha zako kuna nini.
Mm.
Kwamba baada ya miaka 10 leo tunaongea mimi na wewe, baada ya miaka 10 utakuwa mtu wa aina gani?
Kweli.
Kwa nini Mungu huwa anatangaza mwisho kabla ya mwanzo? Ili ujue unachokiendea kinafananaje. Ili ikutie moyo na ikupe faraja kusonga mbele.
Faraja.
Sasa kwa machache haya Shem, mimi kwanza naomba kwanza tumalizane na wewe.
Ndio. Ndio.
Tumalizane kwanza na wewe. Alafu niendelee pia na safari nyingine, maana na safari hapa.
Kanywe chai, kana uso kule nje unywe chai.
Hapa na safari bado.
Ndio.
Ya.
Aikambe.
Ya hapo. Sasa Dole alikuwa anasema habari ya ada.
Mm.
Mimi huwa napenda natembea kwenye ratiba.
Ni kweli.
Yaani
Amekwambia walirudishwa shule.
hata hivyo hata Arusha aliniambia, lakini nilimwambia tukumbushane.
Walirudishwa juzi.
Kwa sababu unajua Shem,
Walirudishwa sana, ndio.
bila budget huwezi kuendesha maisha.
Okay.
Maisha yanaendeshwa na budget.
Mm.
Na ukiwa unakimbiza kimbio za kutoka kwenye umaskini kwenda kwenye utajiri, fedha zipo ili zitumike.
Ah.
Zipo ili ziongeze miradi. Matumizi ni kwa sababu lazima uishi ili utumie.
Eh, ni kweli.
Kwa hiyo nimemwambia yeye atatuambia baadaye na mama yake tutakaa, tutajua cha kufanyaje?
Mm.
Tutajua cha kufanya.
Hamna shida.
Unajua Shem, mimi mdogo wako nimekubali kuishi, nimekubali kumuoa na kuishi naye vile alivyo.
Mm.
Vile, na nimekubali kuwapenda watoto wake kama anavyompenda Eliza na Elisha.
Alivyo.
Maana mimi pia nina watoto wawili.
Mtoto wako anaitwa Eliza?
Eliza na Elisha. Eliza ndo wa kwanza, Elisha ndo wa pili. Eliza amezaliwa 2009 mwezi wa 5 tarehe 30.
Mimi ni mwanao.
Sawa?
Umesikia eh? Mimi ni mwanao. Jina lake ni hilo hilo.
Elisha amezaliwa tarehe 25 mwezi wa 11 2011 Arusha Rovarosi.
Mm.
Huyu Eliza amezaliwa Karagwe.
Ah.
Kwa hiyo nimekubali kuwapenda kama wanangu.
Mm.
Sawa? Kwa nini Shem?
Mm. Mpeni chai. Mbona mnipi hiyo chai? Eh, sijasema.
Ukiupenda mti penda na matunda yake.
Kweli babangu.
Na kwa tulikotoka mimi na yeye
Ni mbali.
tukipendana ni haki yetu.
Ni kweli kabisa.
Hivi unajua tumefahamiana muda mrefu sana.
Nakumbuka.
Toka 2012 nikiwa namuuzia biashara sokoni.
Mm. Mm.
Ni rafiki yangu wa biashara na hakuna aliyejua atakuja kuoana na mwenzake. Hakuna aliyejua hicho kitu.
Mm.
Hakuna aliyejua.
Kwa huko anamuzia vitunguu anaondoka.
Nilikuwa namuuzia vitunguu aenda kuuza, wakati mwingine nampa aenda kuuza anipe hela ya baadaye.
Analeta.
Hata mia yangu sikuwahi kumdai.
Mm.
Hata mia yangu hakuwahi kula. Na hiyo ndio iliyonivutia kwake.
Mm.
Mimi nilikuwa napenda mtu anayeheshimu kazi yangu.
Ni kweli. Kwa hiyo hata chai utakunywa.
Shemu sigusi chochote, sio hata chai. Sigusi chochote mpaka saa 12 ndio nagusa chochote.
Saa 12 utakula wapi sasa?
Mungu atakapopendezwa mimi hapo hapo.
Au utakuwa umeshaenda nyumbani?
Hapo sifiki nyumbani leo, silali nyumbani. Leo nalala chuoni. Nalala Katiti. Kwa sasa mimi kwa machache hayo jamani, mimi niseme nashukuru mmenikaribisha.
Tunakushukuru sana.
Na huo sio kwamba eti ni mwisho wa kuja, ndio mwanzo wa kuja. Yaani kiu ya moyo wangu ni tuwe tunasalimiana, tunatembeleana pia na bwana shemeji nawe karibu nyumbani. Maana shemeji amefika sana lakini bado hajafika.
Hajafika Arusha bado.
Hajafika, na wewe karibu.
Atakuja.
Tuendelee kutiana moyo, tuendelee kupeana sapota. Mimi saa hizi namshukuru Mungu ameibariki mashamba mengi sana. Yaani kiasi ambacho sasa namwambia Mungu nipe vijana wa kufanya nao kazi. Kwa sababu shida sio kazi.
Takuja kumchukua na yeye mkafanye kazi.
Shida nani?
Huyu mzee.
Sawa, kama anaweza kwani shida iko wapi? Kwa mfano kama hapa nina nyanya namhitaji mtu wa kutunza ile nyanya.
Anaweza, yeye mchapakazi wa hatari. Ana buti hapa.
Kwa sababu mtunzaji wa nyanya si, yani sijapata mtu wa kutunza nyanya kwa sababu mimi sio mwenyeji wa nyanya.
Aende sasa. Kabisa.
Ndio nimeingia kwenye mfumo baada ya Mungu kuniingiza.
Kwenye nyanya.
Sasa namhitaji mtu ambaye anajua habari ya nyanya. Maana hapa tayari hizi mbegu nazipandikiza tarehe leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 7 au 8?
Tarehe 7, tarehe 8.
Tarehe 8 leo.
Hizi mbegu zinapandikizwa tarehe 15. Sasa nataka mtu ambaye anajua ili niwe naye karibu. Wakati tunapandikiza na hatua kwa hatua mimi naendelea kujifunza. Sasa huyu aliyoko saa hizi naona ana shida. Kwa nini? Natoka shamba namwambia sasa hapo kuna sehemu kwa nimemwambia alime mboga mboga za alime mnafu, tango na mchicha kwa ajili ya mboga za kula nyumbani. Nimetoka pale nimemaliza wiki nzima, nimekuta hajalima. Nilipofika nikashika jembe mimi nikaanza kulima mwenyewe akajifanya kuja kulima. Kwa hiyo tayari na nikiangalia umri wake amesogea kwenye miaka 65 70. Sasa kumkoromea siwezi. Mimi sipendi kutumia nafasi yangu vibaya.
Ni kweli.
Japo inafika hatua unakasirika, lakini namwambia Mungu anipe kujistiri, kustiri moyo wangu. Yaani pesa isiniondoe kwenye uhalisia wa kumheshimu Mungu.
Ni kweli.
Maana kumheshimu Mungu ni kuheshimu watu wake.
Ni kweli.
Kwa hiyo najikuta inabidi nifike nishike jembe na aanze kufanya. Sasa najiuliza swali, ikifika muda wa kupiga dawa ya nyanya, mimi nimesafiri itakuwaje? Maana yake hata piga mpaka niwepo. Nyanya haijaharibika hiyo.
Itaharibika.
Na nyanya nimelima eka hizo mbili.
Mbili.
Awamu ya kwanza nilima eka moja ambayo sasa inaendelea kuvuna, sijamalizia bado. Kwa hiyo awamu ya pili nimelima eka hizi mbili. Sasa huku nina kitunguu chekereni, huku nina chuo inabidi niende kufundisha na niende kuandaa mazingira. Japo chuoni mimi naenda mara moja kwa wiki. Tayari pale kuna walimu wanafundisha. Niende Karatu kule tayari nalima pia Karatu. Pata mashamba huko na pia nanunua kitunguu haja kuleta sokoni. Kwa hiyo najikuta yani jinsi ya kujigawanya, najikuta natumika sana kwa kiwango ambacho nilistahili kuwa na mtu pembeni ambaye na kwamba huyu mtu
Maharage usibandike, hayo ni magumu. Hayataiva leo. Wakati hamna kuni.
manake ni yani kwamba
Kidogo pale chini kwenye turubai.
unajua shemu, ukiwa na mtu ambaye unamwamini hata ukiwa upo una wasiwasi. Unajua mna kitu kinaharibika.
Jari ulimpata?
Kwa hiyo ushakuhudumia nyanya?
Karibu, karibu.
Unajua kuhudumia nyanya?
Nitaweza.
Unaweza? Basi tufanye kazi. Unajua ni wapi siri? Maisha Mungu anamtanguliza mtu mmoja. Mtu mmoja anatoka na watu wengi.
Ni kweli.
Yaani kuna mfano alitoa Yesu wa mpanzi wa mkulima kwamba analima mtu huyu, lakini yale mazao yakiiva wanakula watu maelfu.
Kweli.
Na wanaofanya kazi kwenye ile kazi wakapata hela ni watu wengi sana.
Chakula hicho kinapoa.
Kwa hiyo sasa namba yako unajua ndio sina, ngoja nichukue namba yako kabisa.
Ya barozi.
Wewe unaweza kunisomea?
Hana simu.
Kwa nini?
Simu yake ilidondoka kwenye maji.
Fanya simu mpango awe na simu. Fanya mpango awe na simu.
Kuna simu ambayo iko kwa fundi nyingine tena.
Ya kununua mpya. Kwani uchukue simu ya kwa fundi? Hiyo kwa fundi simeshaharibika sasa.
Vipi sasa?
Simu zipo na ukitaka kununua simu nzuri, nunua simu ya kuanzia 50,000 ndio simu nzuri.
50,000 utaipata wapi hapa jijini?
Eh?
50,000 utaipata wapi?
Mwanzo kupata 50,000.
Mimi huwa natoaga mawazo na ushauri. Hivi sehemu kila siku ukiweka 1,000 moja kwa mwezi ni shilingi ngapi?
Ukute.
Unaipata sasa.
Ngoja nijibu swali kwanza. Unataka nijibu swali kwanza.
Ndio nasema unaipata.
Sema ni shilingi ngapi? Jibu kwa swali ni shilingi ngapi kwa mwezi?
Unajua kuna siku unashinda kabisa upate hata 100.
Ngoja jamani, ni swali yangu unajua ni dogo sana.
Hata wiki.
Ngoja shem, swali yangu ni dogo sana. Hujatoa jibu. Mimi nilikuwa natafuta jibu tu la swali langu nakuuliza. Ukiweka shilingi 1000 kwa mwezi unaweka shilingi ngapi?
30,000.
30. Sasa niwape siri ya kwa nini mnaona pesa hazionekani. Siri iko kwenye fungu la 10. Yaani ukila fungu la 10, ngoja basi taratibu.
Sikatai, lakini sasa unafanya kazi gani?
Sio taratibu tu. Ukila fungu la 10 manake unakula mbegu.
Ni kweli.
Ukila mbegu manake mavuno hakuna, huwezi kupanda tena.
Ni kweli.
Ukitaka Mungu akuvushe, heshimu sana fungu la 10.
Kweli.
Ukipata 10,000 yako chukua 1,000 toa. Singili kwenye bajeti zako. Kwa nini? Kwa sababu nipa tena niende kwenye somo lingine hapo. Peleka kwenye somo lingine. Ngoja tuende kwenye Malaki. Usema kusoma hapo. Twende kwenye Malaki 3. Malaki 3. Malaki 3. Kuanzia nitaanzia 1, lakini lengo langu liko kwenye 8 na 12, sawa? Ila nitaanzia 1 kidogo tupate mwanga, sawa? Angalieni na mtuma mjumbe wangu na ataitengeneza njia mbele yenu, mbele yangu. Naye Bwana mnayemtafuta atalijilia hekalu lake ghafla. Sikia shemeji yangu. Hekalu Mungu anazungumzia hapa, sio huko mnakoelekea, anakuzungumzia wewe hapo.
No.
Kwamba atakujilia ghafla. Ndio maana maswali ya kuuliza sio ya maelezo, ni ya majibu. Majibu ili tutafute kwa nini hayawezekani. Kwa nini mtu unashindwa kutoa fungu la 10? Kwa nini unasema hali ni ngumu? Kwa nini? Giza, unajua maana ya giza shem? Giza ni kuwa nje ya kuona kinachoendelea. Kinyume cha umaskini ni utajiri. Lakini utajiri una kanuni. Sijui nisemeje. Unaona simu? Huwezi kubonyezea huko ikakubali. Ndivyo maisha yanavyokwenda. Ukila fungu la 10 ni sawa sawa kwamba unamwambia Mungu sitaki mafanikio.
Ni kweli.
Unajua mimi Shem ni mwalimu. Sawa? Na walimu Mungu alionipa watu watoke level ya maisha kwenda level nyingine ya maisha. Na ukitaka kutembea na Mungu maelezo mengi ondoa. Mungu anahitaji ndio au hapana. Kwa nini? Yeye ni Mungu anayefanya yasiyowezekana katikati ya mazingira ambayo hayawezekani. Yaani ule umaskini wako unauona, ule ugumu unauona, kwa Mungu ni mtaji wa kukuvusha wewe. Sawa? Sasa angalia. Naam, yule mjumbe wa agano mnayemfurahia, angalieni anakuja, asema Bwana wa majeshi. Unajua maana ya agano? Shem, unajua maana ya agano?
Ndio.
Agano ni nini?
Makubaliano na mtu.
Sasa makubaliano yako wewe na Mungu amefungwa wapi? Sikiza Shem. Makubaliano yako na Mungu amefungwa ndani ya damu ya Yesu. Ndio damu inayokuhesabia haki mbele za Mungu, maana huna haki ya kwako mwenyewe. Wala mimi sina haki ya kwangu mwenyewe. Lakini ndani ya damu ya Yesu ninapokea haki ya Kristo aliyoifia kwa ajili yangu. Kunahesabika haki sio kwa sababu nimetenda haki, kwa sababu mwenye haki ameniingiza kwenye haki. Ndio maana tunaita neema. Neema ni kupokea kitu ambacho hukustahili ukipokea. Yaani kilikuwa sio haki yako kupata, lakini unapewa bure. Sawa? Anakuja asema Bwana wa majeshi. Anakuja, maana anayekuja ni ili kuliimarisha agano, kuingiza ndani ya lile agano, ili uanze kuishi kwenye agano. Agano la Mungu. Yesu alifanyika aibu ili sisi tukaheshimiwe. Ndio maana alitundikwa msalabani akiwa uchi. Kuwa uchi ni aibu, lakini ili sisi tupate kuheshimiwa. Ile heshima Adamu wa kwanza aliyoibiwa pale bustani ya Edeni, Yesu alikuwa anairudisha pale msalabani. Na alipokufa Akaenda kuzimu na kufufuka. Alirudisha mamlaka na kunirudisha mimi au wewe, ili urudi kwenye umiliki wako wa Adamu wa kwanza aliyopoteza. Huu ulimwengu uwe sehemu yako tena, utawale na kuumiliki. Lakini ni nani atakayestahimili? Yaani uko tayari kustahimili mambo haya? Kustahimili ni kuyakubali kwanza, alafu uanze kuyaishi. Unapoanza kuyaishi, kuna hatua Mungu atakupeleka za kusogea. Anakuambia hapa pita hapa, hapo usipite, pita hapa. Atakwambia hapa funga usile. Kwa hiyo kama ulikuwa unapenda kula unabidi uanze kupunguza. Atakwambia bana matumizi. Umaskini wa mtu ni kutokubana matumizi. Yaani anapata pesa anafanya matumizi kupita pesa alionayo. Kwa mfano, mimi nasoma la bahasha hizo tatu ambalo ndio Mungu amelitumia kunifundisha mimi kunitoa alikonitoa mpaka sasa hizi nilikofikia. Sawa. Naomba daftari na kalamu ili kidogo tuweze kupeana semina kidogo, halafu ndio nakwambia muda mimi najua ni mdogo. Tusipojua umaskini unatokea wapi, hatutajua kujua utajiri unaanzia wapi. Kwa sababu umaskini upo. Nipe daftari kalamu nayo, pita daftari. Nipe tu mwenyewe. Au ngoja nikupatie wewe. Hebu andika sehemu ya kwanza hapo. Hapo juu. Andika kutoka umaskini kwenda utajiri. Maana ni kutoka hiyo. Jinsi tunatokaje? Kutoka umaskini kwenda utajiri. Mshaandika? Kuna hitaji hatua tatu. Kutoka umaskini kwenda utajiri kuna hitaji hatua tatu. Tayari? Moja, zaka au fungu la 10. Mbili, akiba. Tatu, uwekezaji. Sasa tunaendelea kwanza na somo letu huku kwa kutahamia huko baadaye. Lakini nani atakayestahimili siku ya kuja kwake? Au ni nani atakayesimama atakapoonekana yeye? Kwa maana yeye ni mfano wa mtoto wa mtu asafishaye fedha na mfano wa sabuni ya mtu afuaye nguo. Huyu mtu Mungu atakayemtuma mbele yako ni mfano wa mtu ambaye anasafisha fedha. Manake anaiondoa fedha kwenye roho ya uharibifu. Roho ya uharibifu kwa tulivyoanza mwanzo, tumezaliwa kwenye koo ambazo fedha zetu zimeingizwa kwenye maagano ya miungu. Tukizipata zinapotea bila sababu na hatujui zinaenda wapi, na hatuwezi kuzitolea maelezo. Sasa huyu anayekuja mbele yako ni mfano wa mtoto wa mtu, amevaa mwili wa mtu, sawa? Alafu anakuja kuisafisha fedha, kuiondoa kwenye damu ya miungu, damu ya kondoo na mbuzi, na wengine wanatoa damu za watu ili wawe matajiri zaidi. Anaingiza fedha kwenye agano la damu ya mwana kondoo na kuisafisha iingie kwenye utukufu wa Mungu, ili iingie kwenye uhalisia wa uumbaji wa Mungu. Maana fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Sawa? Inakosa kuwa ya Bwana kwa sababu tayari ina uchafu. Alafu ni mfano wa mtu, ni mfano wa sabuni ya mtu, ni mfano wa sabuni ya mtu afuaye nguo. Anakuja kufua moyo. Nguo ni za mwili. Moyo unafuliwa kwa damu ya Yesu ili uwe safi.
Uingizwe kwenye agano la utukufu wa Mungu. Sawa? Naye ataketi kama safishaye fedha na kuitakasa. Kutakasa ni kutenga. Kutakasa kwa lugha ya rohoni ni kutenga. Kukiondoa kitu sehemu ambayo sio sahihi, kukitenga kwa ajili ya sehemu sahihi. Kwa mfano hicho kikombe hapo kilipo sio sahihi. Unakiondoa na kuweka kwenye sehemu sahihi.
Sawa.
Watu wanaotembea barabarani wanaona kama wanatembea hivi, lakini waliko sio sahihi.
Mkono.
Kwa nini? Kinachoamua maisha ya watu sio nje jinsi walivyo, ni ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho, tuna ulimwengu wa roho wenye aina mbili. Kuna eneo la ulimwengu wa roho wa giza na ulimwengu wa roho wa nuru. So Yesu anapoingia anakuja kukuhamisha kwenye ulimwengu wa giza kwa damu yake mwenyewe, anakununua, analipa ile damu yake kwamba huyu mtu nyie najua mtakuwa mnamdai kwa sababu mlimchukua kwa halali. Sasa nawapa damu yangu ya Yesu, hii damu yangu ndio malipo yenu, nipe mtu wangu. Nipe.
Mtu wangu.
Aendi kuomba. Anaenda kuchukua mtu wake. Lakini analipa damu yake ili yale madeni yao wasidai tena. Na ndio maana ni aibu watu wanaosema eti wakanyage damu ya Yesu, wakanyage maji kama damu ya Yesu. Yaani ni aibu kubwa. Yaani ni roho wa kishetani aliyepitiliza.
Elia. Hii. Leta hizo sahani nimalizie. Nilete sasa tuzifunge.
Angalia. Naye atawatakasa wana wa Lawi. Wana wa Lawi kwa nyakati zile walikuwa ni washikilia madhabahu isizimike moto wa Mungu.
Kama wachungaji, kama
Haiko hivyo mama, nisikize vizuri.
Walawi sio.
Ngoja tulia, nakupeleka tu taratibu. Wewe tulia. Nakupeleka. Yaani
Ungenayo mikono ungefanyaje? Ungenayo mikono ungefanyaje? Mbona huku michafu nimezichafua tena?
kwa wakati huu mimi na wewe, Lawi wa kwako muda huu mimi na wewe. Mlawi wako sasa mimi na wewe ni mwalimu ambaye akikufundisha kitu, ukikifanyia kazi kinakupa matokeo kwenye maisha yako. Kwa nini? Sisi tunaishi katika roho na kweli saa hizi. Roho na kweli ni unatembea na Mungu popote uwe nyumbani, uwe kazini. Kwa nini? Yesu alipokufa pale msalabani aliondoa ule ukuta ambao ni dhambi ilikuwa inatenga na Mungu. Kila mtu akapewa nafasi ya kumsogelea Mungu ndani ya damu ya Yesu. Ni uvivu tu. Ni nini?
Uvivu tu.
Kwamba wewe una nafasi ya kumwendea Mungu. Mungu uliyeniumba, Baba mwenye enzi mbingu na ardhi, nasogea mbele zako ndani ya damu ya Yesu Kristo, maana sistahili kusogea mbele yako. Lakini kwa damu ya Yesu napata neema ya kusogea mbele yako chini ya kiti chako cha rehema na neema. Nahitaji kupokea haki zangu kutoka kwako. Naomba unisikilize na unipe nafasi ili niseme na wewe, kwa maana bila wewe siwezi kusogea, siwezi kuishi, siwezi kuwalea watoto kwenye mfumo ambao utakuja kuwapa faida maisha yao ya baadaye. Tunaendelea. Nimekwambia sasa kwa wakati tunaongea na wewe, mlawi wako saizi ni mwalimu ambaye akikufundisha kitu, ukikifanyia kazi kinakupa matokeo kwenye maisha yako,
Sawa, nimekuelewa.
kinakutoa hatua kwenda hatua nyingine ya maisha.
Nyingine.
Atawasafisha kama dhahabu na fedha, nao watamtolea Bwana dhabihu katika haki. Mungu apokei sadaka ya mtu muovu, japo watu wengi wanatoa tu. Ni hivi, huwezi kulima jangwani vikaota. Ukiwa bado moyo wako hujaweka kwenye mkao wa kumpendeza Mungu, Mungu ana shida na sadaka yako. Mungu anahitaji kwanza moyo. Kwa nini? Mungu huwabariki sadaka. Anabariki moyo, anabariki furaha ya moyo ndani ya sadaka. Ile furaha ya moyo, kutoa kwa ukarimu, kutoa kwa furaha. Kwa hiyo Mungu huwa anabariki ile furaha ndani ya moyo wa mtu, sio sadaka. Sadaka ni kibebeo tu. Wakati ule ndipo ghadhabu dhabihu za Yuda na Yerusalemu zitakapopendeza mbele za Bwana, kama katika siku za kale na kama katika miaka ya zamani. Nami Sasa anapozungumzia Yuda na Yerusalemu, kumbuka hili ndio lango la Mungu alivyojifunua kwenye ulimwengu. Alipitia kwa Ibrahimu akamuita, akamuandaa. Kupitia Ibrahimu akazaliwa Isaka, kupitia Isaka akazaliwa Yakobo. Yakobo akafanywa kuwa taifa.